Bills of quantity, unaandaa tender documents, unatafuta mkandarasi ambaye anakufaa. Ni muhimu sana katika stage hii ya mkataba. Kwa this stage of the agreement ni muhimu sana sana sana. Tunazungumza swala la dispute. Ikiwa stage hii hamjaweza kutimiza yale ambayo inatakiwa kitaalamu, useme rush, matokeo yanatokea hizi disputes, unnecessary disputes, na anayepata hasara ni nani? Ni mwenye mradi. Na kwa kufanya hivyo katika stage hii, kama ulisema, tunaepukana na migogoro isiyokuwa ya lazima. Hivi itasaidia kupunguza moja, upotevu wa fedha; mbili, muda. Kwa kwenye disputes, hata ukafika baada labda arbitration, muda unapotea, ina maana ni hasara kwa upande hasa kwa mkandarasi. Kwa hivyo tunaelewa kwamba katika miradi tuna project managers, resident engineers. Hawa ni watu muhimu sana sana kuangalia kwamba hayo niliyozungumza kwenye agreement and contract zote zimetimia na vigezo viko sahihi, ili kuepukana na haya matatizo ambayo tunaweza kuyakabili. Kwa kufanya hivyo, lazima katika stage za awali tukuwe na identification of potential project risk and strategies for mitigation. Lengo letu to be within the budget. Ndugu washiriki meza kuu, kwa kumalizia natoa mwongozo ufuatao. Moja, mikataba yote ifuate taratibu na miongozo ya kiutaalamu na ilindwe na kisheria. Hapa mwanasheria ana wajibu wake kuhakikisha mikataba imeandikwa, imewekwa bayana masuala yote haya kuanzia specifications. Bila shaka huyu mwanasheria atakuwa anafanya kazi na quantity surveyor wetu ambaye yeye ndio alotayarisha tender documents. La pili, taasisi zetu humu nchini, nasema tena taasisi zetu ikiwepo bodi yangu mwenyewe na bodi na Institution of Architects Surveyors Zanzibar, endelee kuandaa mafunzo kama haya angalau mara tatu kwa mwaka, ili tunyanyue vipaji wa hawa wataalamu wetu ambao wengi hapa tunaona vijana na ndio watachukua kwa viongozi wetu wa baadaye. Lakini la tatu, wataalamu wetu nchini wawe wabunifu kwa kujenga majengo yanakidhi mahitaji ya watumiaji. Unapochora as an architect, ujichoree wewe kwamba me I want it from me. No, unamchorea the user. Kwa hiyo angalieni, leo tuna majengo tunasema it's beautiful, lakini what is beauty? Beauty lies in the eyes of the beholder. Sawa, kuweka glass structure, mnasahau mambo ya cross ventilation, mnatafuta nini? A microclimate. Na kwa hivyo expenditures za umeme, air conditioning inampa shida mtumiaji. Tunayo majengo hapa nchini ambayo sasa wana shida ya kutumia umeme na air conditioning system. Lakini leo tungekuwa tunatafakari local content architecture in terms of the culture, tradition, cross ventilation. That's beauty. Beauty si lazima mwanamke ajipambe atie lipstick, shaumbwa shaumbwa, au sio? Kwa hivyo na jengo liwe vile vile. What we are looking for here is a comfortability and cost effectiveness ya project zetu. Hivyo nakuombeni ndugu washiriki wote, tubadilisheni mindsets na attitudes zetu for a change, Hilo neno change sometimes ni ngumu, ukianza kubadilisha kitu unakuta wengi wanakuwa hawapendelei, lakini we have to go for a change. La pili, tuwe na innovative transformation delivery. Maana nini? Tuwe na outcome results ambazo ziwe positive. Na la tatu ambayo leo nafarijika kuona kwamba muungano wetu baina ya taasisi yetu, bodi yetu na taasisi inaendelea kuimarika, lakini pia Rais tumesign memorandum of understanding na cooperation na ndugu zetu ERB na AQRB huku Tanzania bara. Tuendelee kuidumisha, kufanya kazi nao na tushiriki kwa kila hali. Juzi tulikuwa Dodoma, tumekaa nao na tutakuwa na mengi ya kuweza kukaa nao ili kuendeleza. Msiogope, nasema tena wataalamu kwamba ametoka mtaalamu kutoka Tanzania bara kuja hapa. No. Wewe useme I can do it, I'm the best, and if you can do it, why not? Utapewa kazi. Lakini useme kaja engineer kutoka Dar, kutoka, no. Tanzania is Tanzania. Kwa hivyo it's your talent, your skills ambayo itakupa privilege ya kupata kazi. Mwishoni naweza kusema kwamba kuna msemo nasema, if you run fast you run alone. Kwa mbio kasi una peke yako, sasa ushashinda wenzako. Lakini if you want to run further, you run together. Sasa bora tuende pamoja, to run further, maili 20, 30, mpaka tunaweza kufika pahala tumekidhi yale malengo yetu.